Mpoki.
Naam, Mr. Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Mimi nipo bwana, unaendeleaje?
Mimi nipo, nilikuwepo, lakini tupo kama hatupo, lakini tulikuwepo.
Aha. Aya, ndugu zako hawa wa BBC juzi wameanza kusema kuwa Urusi anashinda polepole.
Ndio. Ndio.
Ehe, na wakatoa taarifa kuwa baada ya miaka 30 manowari imeonekana imebeba vichwa vya nyuklia, manowari za Urusi, yani
Manuali imebeba nini?
vichwa vya nyuklia,
Vichwa vya nuclear kabisa, nuclear.
nuclear warhead. Kwa wameripoti hiyo na ni habari iko kwenye ukurasa wao wa BBC.
Ndio.
Na sasa ni nini kinachoashiria hapo ni nini? Kwa sababu tunajua katika historia ya nyuklia aliyewahi kutumia nyuklia ni taifa moja tu la Marekani, ambazo
Ametumia mara mbili.
mara mbili, yes, ehe. Kuna ile ya Hiroshima na Nagasaki na wapi nyingine tena?
Ni hiyo ndio kubwa kuliko ni hiyo.
Ya, ndo hiyo hasa ambayo watu wamenini, lakini haijawahi kutumika na Urusi naye ameonyesha sasa moja kwa moja hii inaashiria
Lakini Mwakilembe sio kama ametumia tu Hiroshima na Nagasaki.
eh,
Watu wengi hawafahamu historia vizuri.
ndio.
Urusi Marekani ametumia maeneo mengi duniani, isipokuwa maeneo mengine alitumia kama sema majaribio, pia akaua viumbe.
Mhm. Okay. Mm.
Kuna kisiwa kinaitwa Bikini Atoll.
Eh.
Kwa mtu yoyote ambaye anafuatilia haya mambo, kwa mtu yoyote mwenye akili timamu, maana lazima uwe na akili timamu pia, sio wote wenye uwezo na utashi wa kufuatilia mambo. Nazungumzia, anasema hivi, kwa mtu yoyote mwenye akili timamu aende akatafute, akagugo kisiwa kinaitwa Bikini Atoll.
Mhm. Kiko maeneo gani?
Kipo kusini kusini huko Marekani, huko kusini kusini mwa Amerika huko, kinaitwa Bikini Atoll.
Okay.
Ni moja ya kisiwa ambacho Marekani alipiga makombora yake pale kuangalia kama je, hicho kisiwa iliko haya makombora ya nyuklia yana ukali kiasi gani, ni hatari kiasi gani, how far dangerous are they?
Mhm.
Yani hicho kisiwa kipo Bikini Atoll.
Mm.
Na Marekani vile vile kuna visiwa vingi tu ambavyo Marekani amevitumia, maeneo mengi tu ambayo ameyatumia Marekani.
Mhm.
Na kwenye hicho kisiwa Mwakilembe kuna mionzi hatari sana, kuna mionzi hatari sana, hakuna binadamu anayeruhusiwa kuingia hapo, na inasadikika kwamba kwa hicho kisiwa walikuwepo watu weusi walikuwa wanaishi hapo miaka hiyo, isipokuwa Marekani alilipua
Mhm. Mm.
Bikini Atoll. Sasa Mwakilembe, taarifa za kwamba Urusi amepeleka makombora ya nyuklia ni taarifa nzuri sana,
Mhm. Kwa nini?
ni taarifa nzuri sana kwa sababu mimi ni nani leo hii
Eh.
nimzuie Vladimir Putin kufanya hivyo?
Aha.
Ni taarifa nzuri sana kwa sababu mimi ni nani leo hii niseme amefanya vibaya, amefanya vibaya bwana, amefanya vibaya?
Eh.
Kwa sababu wanasema chokochoko mchokonyoe pweza wa ulimwengu utayaweza.
Eh.
Wanasema siku zote wamekutana wababe.
Aha.
Sasa Urusi anafahamu vizuri wazungu jinsi walivyo.
Aha.
Huenda mimi na wewe Mwakilembe na wengine na wengineo hatumfahamu vizuri Putin kuliko hatuwafahamu vizuri wazungu kuliko Putin anavyowafahamu wazungu vizuri.
Ah. Eh, eh.
Ndio maana watu wengine wamekuwa honyi, wakina Mpoki, wakina Mwakilembe, mnaongea uongo, sio kweli, mnafurahia watu kuuawa. Hapana, mimi na wewe na Mwakilembe hatuwafahamu wazungu vizuri kama Putin anavyowafahamu yeye,
Mm. Mhm. Yes, kweli.
hatuwafahamu kabisa. Kwa hiyo unapoona Urusi anapeleka makombora, anasogeza makombora, usishangae. Kwa yeye anajua vizuri, anasoma. Tulisema mwanzo kwamba Putin yuko mbele ya muda.
Mhm.
Tulisema,
Tulisema.
tuliwaambia watu huu bwana yuko mbele ya muda. Yaani nyie mkiamka yeye amelala. Anawafahamu wazungu vizuri kuliko vile ambavyo sisi tunavyofahamu wazungu. Kwa hiyo unaona kabisa wazi kwamba amesogeza makombora.
Kweli. Mhm.
Kasogeza makombora kwa alipue zaidi, akawamalize, kwa sababu Mwakilembe walishaonya, walionywa msifanye hivi, wanafanya.
Eh. Aha.
Sasa kama mtu anajadili Mwakilembe, ni hatari sana.
Ah.
Kama mtu anajadili namna ya kupeleka vifaru 400, kama mtu anajadili namna ya kupeleka ndege 200, kama mtu anajadili namna ya kupeleka mfumo wa ulinzi Patriot, NASAM, ATACMS, HIMARS, umeona?
Eh. Uh-huh. Aha.
Kama mtu anajadili namna ya kuongeza vikosi zaidi, kama mtu alithubutu, alidiriki kulipua bomba la gesi la Nord Stream Marekani na Norway.
Eh.
Utafiti umesema hivyo Mwakilembe.
Aha.
Utafiti unasema kwamba aliyelipua kombora bomba la gesi ni Marekani na Norway. Ndio utafiti, ripoti imeshatoka.
Mm.
Sasa unataka Putin asogeze nini? Asogeze nini?
Eh, eh.
Na kama wanabisha wajaribu walipue na ile.
Ehe.
Nadhani safari hii sasa ndio tumefika penyewe.
Eh, eh.
Safari hii tumefika penyewe.
Wenyewe.
Yaani tumefika pale ambapo wazungu walikuwa wanataka wafike, wameshafikishwa sasa.
Eh, eh.
Wajaribu wanyooshe mguu waone.
Mhm.
Walipue. So, si jamaa tukapeleka nuclear.
Eh.
Walipue.
Ndio.
Lakini hizi nuclear Mwakilembe, sometimes taarifa za BBC zinakuwa ni za uongo. Kuna moja iliwahi kuonekana mahali fulani ikapotea, wakasema wao imepotea.
Eh.
BBC hao hawa.
Eh, eh.
Kuna wakati mwingine sio kuwasikia sana ni waongo.
Ndio maana nikakwambia ndugu zako hawa BBC wametoa hiyo kuwa Urusi amenini sasa. Inawezekana ni ukweli au inawezekana ni uongo, ili waanzishe propaganda kama ile ya Saddam Hussein ya kuwa ana silaha za nini za maangamizi. Yaani maana hii yote wanatafuta kila namna ya kumchafua Urusi na kujaribu kumvamia, lakini hasa je, Moscow ndugu yangu Mwandagasi hapanaingilika?
Unaingiaje Moscow? Kwani unaingia Moscow? Kwani Moscow ni chooni Mwakilembe?
Ndo hapo sasa kujua.
Mimi nauliza unaingia Moscow, Moscow ni chooni?
Ah,
Sasa kule kuingiliki.
eh.
Sasa Mwakilembe aidha au amesogeza au hajasogeza.
Mhm.
Taarifa mimi nimeziona, acha asogeze.
Yeah. Mhm.
Kwani mbona alishasogeza zingine kule Kaliningrad?
Ndio.
Kaliningrad kuna makombora kule nuclear Mwakilembe.
Eh, eh.
Yaani angalia na taifa la kwanza kupigwa. Taifa la kwanza kupigwa ni Ujerumani.
Mhm.
Mwakilembe, Putin ana hasira sana Ujerumani.
Hasira yake inatokana na nini?
Kwa sababu Ujerumani ni taifa ambalo limekuwa likimsumbua Urusi kwa miaka mingi.
Mm.
Kwa sababu Ujerumani taifa ambalo limemsumbua Urusi kwa miaka mingi. Na anashangaa mpaka leo hii wameingizwa mkenge wanamsumbua Urusi.
Ndio.
Kwa taifa la kwanza kupigwa vizuri, na watapigwa tu Mwakilembe. Huu umoja wa NATO huu utakuja kusambaratika.
Eh. Mhm.
Siku sio nyingi Mwakilembe.
Ni ukweli.
Nakwambia hivi, siku sio nyingi, huu umoja wa NATO huu utakuja kusambaratika.
Mm. Mm.
Kwa sababu Urusi amesema kwamba ndio umefika wakati wa kuwanyoosha, wakati wa kumaliza uhasama na wa magharibi na kuwapoteza kabisa.
Mhm.
Lengo la Urusi ni kumaliza uhasama na wa magharibi na kuwapoteza kabisa.
Mm.
Ndio lengo la Urusi Mwakilembe.
Mhm.
Watu wengi wanakuwa hawafahamu, wanafikiri Urusi anacheka cheka, anakuchekea wewe ni nani?
Hapo sasa.
Anakuchekea anakufahamu?
Aha, aha.
Yaani Urusi awachekee chekee, acha asogeze makombora.
Ah.
Tena asogeze na mengine.
Aha.
Acha asogeze makombora, asogeze na mengine. Umefika yaani huu Mwakilembe, huu sasa ndio wakati ambao tunataka tuone show vizuri.
Ndio.
Mwaka jana ilikuwa ni show ya chenga chenga.
Eh, eh.
Ilikuwa ni chenga chenga.
Aha.
Huu ndo wakati ambao tunataka tuone show vizuri.
Aha.
Tuone kipindi, yani show vizuri. Kwa sababu Ukraine hana nguvu tena, ameshaisha yule.
Ndio.
Na Marekani na Umoja wa Ulaya wanajiandaa kuvamia Urusi vizuri mwezi wa 5, mwezi wa 6 na wa 7 wanajiandaa.
Mhm.
Oh, sisi hapa hatupeleki. Sisi hapa hatupeleki, tunaogopa kumchokonoa Urusi. Unaogopa nini? Kwani umchokonoe mara ngapi?
Ehe.
Sisi hapa hatupeleki kwa sababu Tunaogopa Urusi atakasirika. Kwani sasa hivi Urusi anacheka?
Ah. Aha.
Kwani sasa hivi Urusi Mwakilembe anacheka?
Hapana.
Tunaogopa kumchokonoa bwana huyu, bwana anaweza akamaindi zaidi. Kwani alikuwaje maindi?
Mhm. Alikuwa amemaindi.
Kwani wameanza kumchokonoa Urusi leo?
Aha.
Wameanza kumdiskasi Urusi vizuri na kumchokonoa Urusi vizuri kipindi cha San Stefano Treaty mwaka 1800 huko na 40 na kitu.
Ndo alipoanzia.
Walianza kumchokonoa Urusi vizuri mwaka 1878. Kwa hiyo Mwakilembe,
Aha.
acha malizane.
Na pointi yako ya kuwa wazungu hawawezagi kufikiria vizuri msimu wa joto ikoje ikoje?
Mwakilembe, msimu wa joto wazungu wanachanganyikiwa sana.
Kwa nini?
Hakuna kipindi ambacho wazungu wanavurugwa msimu wa joto,
Sasa hawa ni watu au ni amphibia?
kwa sababu jua lile joto linawaharibu.
Mhm.
Joto wanababuka babuka. Mwakilembe, nishakushuhudia mimi mzungu mmoja kababuka mgongo mzima, kababuka mzee, kababuka, kuna ngozi. Yani kipindi cha joto wazungu wanavurugwa sana, wanachanganyikiwa sana, hali imekuwa mbaya.
Mm, mm, mm,
Haujaambiwa tu Mwakilembe, msimu wa joto Ulaya wa uliopita wamekufa wazungu 5,000.
mm. Kwa joto.
Sema sana mambo Mwakilembe, haya mambo huwezi tangaziwa, huwezi kuambiwa.
Yeah.
Yaani unapita msimu uliopita Ureno huko, Italy, Ujerumani na Urusi akawa amepiga mpini gesi, hakuna gesi, hakuna mafuta Mwakilembe, wamekufa zaidi wazungu 5,000 mpaka 6,000.
Aha.
Sema hautangaziwi, hauambiwi. Na hawa BBC hawa wanaofanya kazi BBC Mwakilembe, sio kwamba hawafahamu ukweli.
Mhm.
Wanaofanya kazi BBC ni Waafrika kama mimi na wewe, wakati mwingine wajichanganya.
Mhm.
Nasikia Urusi ana shida shida.
Eh. Na ndo eh.
Eti Urusi ameanza kushinda shinda, huenda akashinda, atashinda huko mbeleni. Wanaongea kama vile hawaeleweki. Yaani wewe Mwakilembe kasoma ile lugha. Mimi nimeangalia hizo habari za BBC.
Eh, eh.
Nimesoma kile kichwa cha habari, hawa ni manyanga. Hawa ni manyangu ni.
Eh.
Mbona amekuwa mama manyangu?
Eh.
Eti Urusi anashinda shinda, mwelekeo wa Urusi anashinda shinda, atashinda, ataendelea kushinda mbeleni. Yaani kama vile wamevurugwa.
Na ukumbuke hao ni BBC, ni chombo chao cha habari.
Yaani mpaka mwandiko umepinda pinda, anashinda shinda. Kwa sababu makamanda, makanali wakubwa wastaafu Pentagon wameshasema kwamba kwa miezi hii Ukraine ameishiwa mpaka risasi.
Eh. Mm. Ah.
Sasa wewe unashinda, tuliwaambia watu Urusi ni mfua vyuma. Watu yake na mtoto mwe. Tukawaambia tena Urusi ni mfua vyuma. Watu tukawaambia Urusi ana viwanda vya risasi, hao wenyewe waongo.
Ah.
Tukawaambia Urusi jeshi lake lina nidhamu, wana discipline kubwa. Hao wenyewe na nini nini, hawakuelewa.
Mm.
Haya, wameishiwa risasi.
Ehe.
Sasa kama unaishiwa mpaka risasi Mwakilembe, wewe unaishiwa mpaka risasi. Na Umoja wa Ulaya una risasi za kutumia miezi 12 tu.
Basi.
Basi
Wakati wenzao kule mpaka hivi tunavyoongea mimi na wewe hivi, viwanda viko vinazalisha risasi, ukiacha ghala walizonazo.
vyuma vinalia, vyuma vinalia, vyuma vinalia. Tukawaambia Vladimir Putin ni mfua vyuma, watu wanyamna ni waongo.
Eh.
Umoja wa Ulaya una risasi za kutumia miezi 12 tu, na risasi hizo ndo zinaenda Ukraine.
Aha.
Tunapiga piga ovyo wale, wanapiga piga ovyo, unapiga piga tu ovyo ovyo, unategemea nini?
Eh. Sasa wewe uchukue vitoto eh.
Vita ni maarifa, vita ni akili, lazima uwe mjanja vitani.
Eh.
Ukienda ovyo ovyo unapigwa kama mbokoko, simple.
Wewe uchukue vitoto vya miaka 14 mtaani, 15, viambie viende vikapigane, vitakuwa na uchungu gani na hizo risasi kama sio kuzimimina tu kukadiria adui popote alipo.
Wanakadiria adui alipo. Mwakilembe, acha Urusi asogeze nuclear.
Eh.
Acha Urusi asogeze nuclear, akawanyooshe wahuni, akawanyooshe wahuni ambao wameitesa Afrika kwa miaka 500, akawanyooshe wahuni waliotuulia Patrice Emery Lumumba, akawanyooshe wahuni waliotuulia wakina Muammar Gaddafi, Akawanyoosha wahuni waliosababisha maisha magumu kwa Mwafrika.
Mhm. Mhm. Yeah.
Acha Putin asogeze, ayasogeze vizuri sana, akawanyoosha. Mimi ni nani leo nimpinge Putin?
Wiki mbili zilizopita waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani alitweet kwenye Twitter yake akasema Africans are animals kwa kitendo cha kumkaribisha waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov.
Ndio.
Alitweet hivyo akasema Africans are animals.
Sasa nani Mwakilembe bora mnyama? Mnyama na akili, wao ni wakina nani?
Ndo hapo sasa.
Ni pedofilia au?
Mimi sijui.
Wao ni pedofilia.
Ehe.
Wao ni matokeo ya mijusi na binadamu. Ni matokeo ya mijusi ya zamani na binadamu ndo wao.
Eh.
Bora Mwakilembe mnyama. Mnyama wa kawaida.
Eh.
Kwa Mwakilembe aliyoongea hivyo hajui historia vizuri, wazungu na wenyewe pia sasa hawajui.
Ndio.
Si sawa nao mimi.
Mhm.
Mnyama ana akili, anaishi kwa hisia, ana sensi. Wazungu wa sensi hawaoni hatari.
Ndio.
Hawaoni hatari.
Alafu huku tunakaa tunawasifia eti majasiri, kumbe hawana huo ufahamu wa kusensi mbele.
Ujasiri wapi? Wewe unaona ndugu zako juu wanakufa.
Aha.
Unapeleka silaha, una akili kweli?
Huna.
Marekani anaona kabisa watu wanakufa, wakina mama, watoto wanakufa tangu mwaka jana, anapeleka silaha. Hiyo ni akili, ni matope.
Matope.
Umoja wa Ulaya wanaona kabisa hali ni mbaya, maandamano hayaishi, uchumi umeyumba, ni mateso tu, vurugu mechi, filimanyati, hakuna kitu, wanaporomoka kiuchumi.
Mm.
Unapeleka silaha, ni akili hiyo?
Ni matope hayo.
Ni matope matopeni, Mwakilembe, sio tu matope, ni matope matopeni. Sasa wao hawajajifunza.
Aha.
Vita vya kwanza wamemalizana, hawajajifunza.
Eh. Eh.
Vita vya pili wamemalizana, hawajajifunza.
Mhm.
Sasa hivi wameingia na wazungu wakiingia vitani jinsi walivyo.
Ndio.
Ndio. Wakimaliza wanakaa muda mrefu bila vita.
Mm.
Wakiingia vitani miaka 6, 3, 4, 6, sawa.
Mhm.
COVID imewamaliza. Vita vinamaliza. Matetemeko yanamaliza. Ndio maana anasema kwamba umefika mwisho wa Umoja wa Ulaya, umefika mwisho.
Mm. Mhm.
Viongozi wa Afrika ndio muda wa kuamka sasa. Waache siasa uchwara, waache rushwa, waache uhuni na utapeli wa mitandaoni. Viongozi wa Afrika ndio muda, it's time to wake up.
Ndio.
Time for Africans to wake up. Kipindi hiki ambacho wazungu wanagombana, wanafuana, wanamalizana, ndio muda ambao Waafrika wanatakiwa waamke. Cha ajabu Waafrika wanaongea ujinga ujinga mitandaoni. Tuna viongozi matapeli kweli, Mwakilembe. Matapeli wa siasa, matapeli wakubwa wa siasa. Wewe Mwakilembe, wenzako sasa hivi wana hali mbaya, wewe umekaa tu.
Eh. Mhm.
Unajua sasa hivi tumeunda kamati.
Mm.
Sasa hivi sijui kamati za nini wewe?
Mm.
Njooni na mipango mikubwa. Kipindi hiki ambacho Ulaya inayumba, inakufa na Marekani inakufa. Njooni na mipango mikubwa. Acheni kuishi kama misukule.
Mhm.
Sasa Mwakilembe, wewe unakuwa kiongozi namna gani?
Wanashindwa kuenda hata na mfano wa mwenzao huyu Emmerson Mnangagwa huyu wa Zimbabwe. Juzi nilikuwa namsikia anasema, si tukaa tukajiuliza. Anasema mbolea tunaagiza kutoka Urusi. Na sasa hivi wako jamaa wanapigana. Lakini tukajiuliza, kwani material za kutengeneza mbolea hatuna? Mbona tunazo? Tumeanzisha utengenezaji wa mbolea. Tukajiuliza, ngano tunaagiza kutoka Ukraine, wanapigana vita. Je, ardhi yetu haifai kwa nini? Kwa ngano? Ai, basi nasi tumeamua kufanyaje? Kuanzisha hiyo nini? Juzi umesikia hapa ndugu yangu hapa, umesikia juzi hapa wamezindua hii nini coin ya dhahabu, alafu manyang'au huko wanawaambia acheni kufanya hivyo mara moja.
Zimbabwe.
Sasa
Nani kazindua?
hawa wa nini wa Zimbabwe hawa.
Wazimbabwe Mwakilembe wanajitafuta sana.
Ndio.
Dola inakufa. Afrika Kusini, no, Argentina na Brazil wanakuja na pesa yao wao wenyewe.
Ndio.
Ukija upande wa China na Saudi Arabia wanakuja na mpango wao wenyewe kwamba watakuwa wanatumia pesa zao sawa wenyewe.
Mhm. Ndio. Mhm.
Kwa hiyo Mwakilembe, ni wazi kwamba viongozi wetu wanalala sana, na tunawaambia hivi, viongozi wetu jamani, mnalala sana, amkeni.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa viongozi wanalala tu Mwakilembe kweli, ndugu yangu. Mbona mimi sisikii mambo mapya? Au wewe unasikia Mwakilembe?
Hapana.
Mimi naweza, wewe unasikia?
Hapana, hapana.
Maendeleo sio magorofa.
Mm-mm.
Maendeleo sio magorofa, sio madaraja.
Mm-mm. Mm-mm.
Madaraja yalikuwa tangu na tangu.
Yeah.
Mimi Mwakilembe yangu ni hayo.
Ehe.
Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni manyoya, ya Urusi na Ukraine basi ni makombora mabomu.
Ah.
Endelee kuwaalika ndugu zetu wote wakaribie kwenye grupu la Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia.
Sawa.
Lipo kundi la Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia, wakaribie sana.
Mm.
Watumie message WhatsApp kwa namba 0762 15 50 25, 0762 15 50 25.
Mhm. Mhm.
Mimi nikushukuru bwana.
Asante sana na kushukuru pia.
Haya haya haya.
Haya.